Naomba leo niwaambie, tarehe 6 mwezi wa pili niliachana na Chadema nikajiunga kwenye chama makini, Chama cha Mapinduzi. Wiki mbili baadaye Chadema wakiongozwa na viongozi wao wakaenda kufyeka mahindi ya Mlimba. Miezi mitatu baadaye wakaja wakampoteza kijana wetu makini sana, jirani yangu, halafu mwili wake wakaja wakauweka kwenye geti la Mlimba. Chadema,
Waambie mzee, waambie.
lakini miezi mitatu baadaye tarehe 14 saa 7 za usiku, kwa akili timamu wakaenda sheri wakanunua mafuta wao wenyewe kwa pesa zao, wakaja kwenye nyumba ya Mlimba wakatoboa dirisha, debe zima la mafuta ya petrol ambayo limechanganyikana na dizeli wakatumbukiza kwenye chumba cha Mlimba. Mlimba ni age dunia. Lakini niwaambieni, sikilizeni, niliwaambia siku moja nikasema hivi, Chadema wananitengenezea njia iliyo safi. Wameyafanya hayo, lakini wakakuta Mlimba anatoka mzima kama kawa vile. Nilitoka mzima mimi, mke wangu, wanangu, wa nyumbani mwangu, na ile nyumba niwaambieni, wanaishi manesi wanaotutibu hapo kwenye kituo chetu cha afya, wanaishi walimu wanaotufundishia watoto wetu mashuleni, wanaishi Watanzania wenzetu, lakini Chadema wanataka waue Watanzania wenzetu. Ona Chadema jinsi ilivyo. Niwaambieni wana wa Mungu, kuondoka kwetu Chadema, tumeondoka kwa haki, na kwa sababu tumeondoka kwa haki, nguvu za Mungu aliye hai zinatupigania. Niwaambieni Watanzania wenzangu, enyi wana CCM, na waombeni msilipize kisasi kwa mtu yeyote. Kisasi ni cha Bwana. Sisi tukiwapalia makaa ya moto tukawabarikia, Bwana yeye mwenyewe kwa wakati wake anatoa matokeo. Niwaambieni Watanzania wenzangu wa mji wa Tunduma, siasa ambazo Chadema walizipokea katika akili zao na ufahamu wao, sivyo hivyo kwa utaratibu walivyoibeba katiba yao wakaipeleka kwa msajili wa vyama vya siasa kwamba watafanya siasa, sio hivyo. Kwa maana hiyo sisi Watanzania tunapaswa tufanye siasa kuwepo kuwa diwani kupitia Chama cha Mapinduzi, chama cha wajanja, chama cha waelewa. Sisi tuliopata leo diwani, kazi yetu tunakwenda kulitumikia taifa letu kwa ngazi ya udiwani, kwa nafasi ya halmashauri ya mji wa Tunduma na kila mmoja kwenye kata yake. Niwaambieni, nimesema pale halmashauri tulipokuwepo pale kwa kubishana bishana na watoto wadogo tulishindwa hata kununua bajaji, lakini tumeondoka, wenzetu wamenunua magari makubwa na madogo. Nimesema hivi, yaani magari pale halmashauri yameingia, yanaingia na kutoka, utafikiri ni ng'ombe za Msukuma au ng'ombe za Masai zinatoka zizini zinakwenda machungoni. Hayo ndiyo maendeleo, hayo ndiyo maendeleo. Twende huko tutafute maendeleo katika hali ya umoja wetu. Niwaambieni wana Tunduma wenzangu, yote ambayo nimefanyiwa Mlimba hajanifanyia mtu mwingine zaidi ya Chadema. Tena Kama kuna mwanachadema aliyetumwa, alitumwa na viongozi wa Chadema. Sema sema baba, sema. Niwaambieni, na ndio maana tuna kila sababu ya kuwakataa Chadema, kwa sababu hawana mpango wa aina yoyote kuweza kutupeleka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ya mafanikio.
Ndio.
Niwaombeni sana wana Tunduma, sisi tuishi kama wana ndugu, kama wanafamilia. Nimesema pale chini kwamba Chadema ni Watanzania, ni Watanzania wenzetu, lakini ni wana wa Watanzania. Lakini sisi CCM ndo wenye nchi, ndo baba, ndo mama. Niwaambieni, watakapokuwa watauacha upumbavu na utoto huu. Mwisho na kwenda kumaliza, mwisho niwashukuru sana, niwashukuru sana, niwashukuru sana wana Tunduma kwa maombi yenu mlioniombea mimi na familia yangu, lakini sio mimi tu na madiwani wenzangu, lakini sio madiwani tu na hata viongozi wangu wote ambao yawezekana na wenyewe walikuwa wanatafutwa na hawa vibaka wa Chadema. Niwashukuru sana kwa maombi yenu wana Tunduma, tuzidi kuombeana, tupendane, sisi ni ndugu, sisi ni familia moja. Baada ya kusema haya, Mungu aliumba mbingu na ardhi na vitu vyote vinavyoijaza dunia, na atubariki sana, na Mungu atubariki. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.